Alafu tena nimpe pesa.
Aha,
Si kama kawaida youth leader anaendanga analeta pesa. So mwenyewe tukafungua njia gari itoke.
aha, aha, aha,
In just some few meters unasikia Sesona slap ya gari.
aha, aha,
Ni kama ameshutiwa ndani ya gari tena akatolewa hivyo nje. Alafu tunajifanya na shoot huku juu watu watoroke. So mi naona kamechapwa ndani ya gari akarushwa nje, kulikuwa na jam.
aha,
Then jam ikifunguka,
aha, aha.
so bodyguards wa Fikirini Jacobson ndani ya gari, ndani ya gari, gari ya PS
Alishutiwa wapi? Ndani ya gari, lakini area gani? No, ilikuwa area gani?
hapa hapa chini, hapo chini.
Alifika Kariokor hapo chini akitoka.
Mtazamaji wa kituo hiki, karibu na asante sana kwa kujiunga nasi, na tungeomba msamaha kwa kuweza kukosa kukupa habari kwa muda mrefu. Kurejea na tutakuwa tukikufahamisha na kukujulisha kuhusiana na matukio ambayo yanayotendeka nchini Kenya. Haswa nazungumzia suala la viongozi waliomo serikalini kuweza kutumia vijana na kisha baadaye kuwapa hela ambazo haziwasaidii na wengine mwishowe kuweza kupoteza maisha yao. Kile ambacho kimeletea mimi kuleta topic hii ili uwe kama zungumzo la leo ni kutokana na yule ndugu ama kaka ambaye aliweza kupotesha maisha yake siku ya hapo majuzi, pale ambapo aliweza kuarifiwa na kiongozi mmoja ambaye ni PS wa serikali anayesimamia Youth Affairs, na akaweza kuelezewa au kupewa maelekezi kwamba aweze kutafuta vijana angalau waweze kuhudhuria mkutano ambayo ulikuwa unaandaliwa na PS huyu. Kama kawaida, jinsi ambavyo viongozi watumia vijana, aliweza kuhakikisha kwamba amewatafuta vijana akawaweka pamoja ili kwamba aweze kumsikiza, na alifanya hilo kimakinifu na akahakikisha kwamba wale vijana ambao aliamrishwa kuwatafuta amewatafuta na kuweza kumsikiza kiongozi hule. Lakini shughuli yote kupangwa ilitendeka na ilienda vile ambavyo waliweza kuelewana. Pale ambapo tatizo linaingilia ni pale ambapo, mtazamaji, nimekosa kuelewa ni sababu gani ambayo ilichukulia yule ambaye ni personal bodyguard kumpiga risasi mtu ambaye amehakikisha kwamba ameandaa mkutano, umekuwa na wale ambao ni wa kuhudhuria na kumsikiza kiongozi. Ametekeleza jukumu lake la kuhakikisha kwamba ameweka watu wakiketi pale wakamsikiza kiongozi. Lakini tatizo linatokea pale ambapo hela zilizopeanwa hazikutosha vijana ambao waliweza kuhudhuria mkutano ule. Vijana 60 kugawana 10,000 ni kwamba kila mtu angepokea 167 Kenyan shillings only. Na kulingana na yale masharti ambayo walipeana wale ambao walikuwa wanamsikiza kiongozi huyu, ni kwamba hizo hela zingerejeshwa kwa kiongozi, kwamba hawazihitaji kwa sababu si hela ambazo zingewasaidia. It's not worth it their time. So I'm failing to understand who gave the instructions to the bodyguard to shoot kijana ambaye ameandaa mkutano huu, na kwa nini wameanza kupeana excuses kwamba alikuwa anasukumwa ama katika ile harakati ya kiongozi kuondoka kukawa na joto la, we understand it is politics. Leaders especially when they come maybe wakiwa katika mazishi huwa wanaondoka na umati, na ule umati hutaka kumkaribia kiongozi kwamba wataachiwa kitu kidogo. Lakini hapa kutokana na video ama kanda ambayo tumeweza kuitazama, ni wazi kwamba huyu alikuwa ameketi katika gari lile, na ile excuse ambayo inapeana kwamba alikuwa katika harakati ya wale ambao walikuwa wanasukumana ni uongo mtupu. Tumeshuhudia hilo. Kila ambacho sielewi ni nani alipeana amri ya kutaka kijana huyu aweze kupigwa risasi, na ikiwa kwamba kulikuwepo na maafisa wa polisi, Enough security team, nobody was a threat to the PS. Why would they use a live bullet? A question that I don't know if we will get an answer. Kwa sababu hata bado tukipata jibu, tayari ndugu yetu ameaga dunia. Swali linalobaki kwa viongozi, for how long are you going to use the youth? For how long are you going to shoot young people who are very innocent? For how long are you going to use youths politically? Once you have achieved what you want, mnawatema. You don't see the essence of those youths in your political rallies or political engagements. How long is the government going to allow? How long as we youths are we going to allow to be used by these leaders who are merciless, who don't care about our well-being?